Visiwani Pemba, kama unavyofahamu, leo kunafanyika zoezi la kupiga kura ya mapema ambapo watu maalum wanapiga kura kwa mujibu wa sheria za huko. Zanab Aziz awali alizungumza na mwandishi wa habari aliyoko Unguja, Ali Mohamed, ili kutaka kujua hali ilivyo kwa ujumla.
Kwa ujumla ni kwamba leo ndo tarehe 27 ambapo kuna zoezi lile la kura ya mapema kama utaratibu ambao umekuwepo mwaka huu. Katika uchaguzi huu kuna kuruhusu kura ya mapema kwa watu maalum ambao wametajwa kwa mujibu wa sheria, na uchaguzi wa wananchi wa ujumla hasa unatarajiwa kufanyika kesho tarehe 28. Lakini hapo awali kama ambavyo kumekuwa kukisikika kauli za baadhi ya viongozi kuwahamasisha wafuasi wao kujitokeza pia katika uchaguzi huu. Kwa hiyo kulikuwa na hali kidogo ya wasiwasi kwa siku hii hapa ya leo. Na mapema asubuhi katika vituo ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa ajili ya zoezi la kupiga kura, zoezi hilo limeendelea vizuri, isipokuwa katika baadhi ya maeneo kuanzia jana usiku kulikuwa kunasikika baadhi ya milipuko ya mabomu, na kilichokuwa kinaelezwa ni kwamba kulikuwa na baadhi ya wananchi walikuwa wakijaribu kutaka kufanya vurugu wakati ambapo vifaa vile vya kupigia kura vilikuwa vinapelekwa katika hivyo vituo. Na asubuhi ya leo zoezi lilianza mapema asubuhi kama utaratibu ulivyo, lakini vile vile kulisikika milio ya mabomu ya machozi, na zaidi maeneo ya Darajani hapa polisi walikuwa wakipiga mabomu ya machozi. Na wakati tunazungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji, alikuwa na baadhi ya watu walikuwa wakijaribu kusoma tairi, kuwarushia askari mawe ambao walikuwa wako doria, lakini vile vile kufanya uharibifu wa miundombinu. Kwa hiyo polisi ikabidi watumie mabomu ya machozi kuwatawanya. Kwa hiyo kumesikika milio ya mabomu ya machozi maeneo ya Welezo, Kinuni na maeneo ya Darajani, lakini vile vile mapema sana kulisikika milio ya mabomu maeneo ya Daraja Bovu, ambapo iliaminika kwamba mgombea urais wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad alijitokeza asubuhi kwenda kupiga kura kabla ya polisi kumkamata. Lakini vile vile wakati tunazungumza na kamanda wa polisi mkoa huu alisema yeye kama kamanda hana taarifa za kukamatwa kwa Maalim Seif, labda baadaye atakapopata taarifa au labda ni taratibu nyinginezo, lakini yeye binafsi hana taarifa za kukamatwa kwa Maalim Seif. Hivi ninavyozungumza na wewe leo ni siku ya Jumanne, na kawaida kunakuwa na shughuli zote zinaendelea, na kama ambavyo tumeambiwa kesho ndo mapumziko kitaifa, lakini leo shughuli nyingine zinaendelea. Lakini mitaa hii ambayo niliyopo ni mitaa ya Mlandege ambayo ina harakati nyingi za kibiashara, lakini maduka takriban yote kwa asilimia kubwa yamefungwa. Ni gari chache zinazoonekana barabarani, lakini zaidi ni vikosi tu vikipita vikifanya doria, jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la polisi na vikosi vya SMZ. Maduka kwa takriban asilimia 95 mpaka na sita tunaweza tukasema yamefungwa kabisa hivi sasa katika maeneo mengi hasa ya mji huu wa Unguja.
Kwa hivyo katika muda huu, Ali Mohamed, hapo ulipo na zoezi la kupiga kura watu maalum likiwa linaendelea kwa muda huu sasa tunapozungumza, kumekuwa na utulivu kidogo au bado kuna hizi rabsha rabsha za hapa na pale zinajitokeza?
Utulivu wake si wa asilimia 100. Unaweza ukakaa kama dakika 20 ukaona kuna hali fulani ya shwari inaendelea, lakini kidogo unaweza ukasikia mabomu yakipigwa. Unaweza ukasikia mabomu mawili matatu kwa dakika kama 10 ukapata ukimya. Kwa mfano eneo ambalo lipo kama dakika 20 zilizopita hivi yalisikika mabomu karibu matatu hivi ya machozi, lakini kwa muda huu ambao nazungumza niko kabisa barabarani hapa, kuna utulivu wa hali ya juu, na kama ambavyo nimekuambia ndio shughuli zote ni kama vile zimesimama. Nikijaribu hata kuangalia maduka takriban yote kwa asilimia 100 naweza nikasema hivyo yamefungwa, na gari ambazo zinaonekana hapa ni chache sana. Ni kama vile labda hakuna shughuli zozote zinazoendelea, licha ya kwamba tuliambiwa tuendelee na shughuli zetu kama kawaida, lakini kwa mazingira ambayo yanajionyesha, basi kila mmoja anakuwa na hofu wa kuamini kwamba anaweza kufanya shughuli zake kama kawaida kulingana na mazingira yaliyopo.
Ni mwandishi habari huyu Ali Mohamed akieleza hali ilivyo sasa mjini Unguja.
Naam, msikilizaji, tunakuletea matangazo maalum kabisa kuhusiana na uchaguzi wa nchini Tanzania. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa mamlaka zote zinazohusika na uchaguzi mkuu nchini Tanzania kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa amani na utulivu, huku ikijumuisha makundi yote yanayoshiriki katika siasa. Mwandishi wetu George Njogopa kutoka Dar es Salaam anatuletea taarifa zaidi.
Kupitia msemaji wake, Guterres amesema mchakato wa uchaguzi huu haupaswi kumwacha kando mdau yoyote na kwamba matumaini ya umoja huo utafanyika kwa amani na utulivu. Wito wa Guterres unakuja wakati maandalizi ya uchaguzi wenyewe yakiwa yamekamilika na kinachosubiriwa sasa ni Oktoba 28 kwa wananchi kuanza kujitokeza katika vituo vya kupigia kura. Katika tamko lake fupi kuhusiana na uchaguzi wenyewe, Guterres amesema wale wote wenye fursa ya kuchagua na kuchaguliwa wanapaswa kupewa nafasi ya kutimiza matakwa yao ya kidemokrasia na kusisitiza wagombea ikiwemo wanawake wanapewa kipaumbele. Amesema mamlaka zinazosimamia uchaguzi huu zinapaswa kutimiza wajibu wao kwa kuweka mazingira ambayo yatatoa fursa kwa vyama vya siasa pamoja na wagombea wao kushiriki kikamilifu ili kulinda misingi ya amani iliyojengeka Tanzania kwa muda mrefu. Katibu huyo mkuu amesema Umoja wa Mataifa uko tayari kuendelea kuiunga mkono Tanzania katika juhudi zake za kuimarisha maendeleo endelevu na kujenga mustakabala mwema. Wakati Guterres akitoa wito huo wenye lengo la kufanikisha uchaguzi huu kwa amani, nayo mashirika ya kiraia nchini Tanzania yamekuwa yakitoa ujumbe wenye kuhimiza mshikamano na kuzingatiwa kwa haki kwenye mchakato huu wa uchaguzi. Ingawa baadhi ya mashirika hayo yameonya kuhusu kuzorotwa kwa uhuru wa maoni na vyombo vya habari, lakini shirika la kutetea na kulinda haki za binadamu limewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kutimiza haki zao za kidemokrasia kwa kuchagua viongozi itakaowaridhia. Mratibu wa shirika hilo Onesmo Ole Ngurumwa, mbali ya kutoa wito huo, pia amegusia kuhusu vyombo vinavyosimamia uchaguzi huo kuendesha majukumu yao kwa kuzingatia haki na wajibu wao.
Wakati huo huo, tunapenda kuvisihi vyombo vyote vinavyosimamia uchaguzi huu viendelee kufanya majukumu yao kwa mujibu wa sheria, visimamie haki, viweze kuwajibika kwa mujibu wa sheria ili uchaguzi wetu uwe wa uhuru na haki. Kwa kufanya uchaguzi wetu wa uhuru na haki, tunaamini amani yetu tuliyokuwa nayo kwa muda mrefu itaendelea kuwepo wakati wa kupiga kura na hata baada ya matokeo kutangazwa.
Katika hatua nyingine ya serikali imewapa ruhusa watumishi wake walioko mbali na vituo walivyojiandikisha kupiga kura kurejea katika vituo vyao hivyo ili kushiriki katika uchaguzi huu wa kesho. Kwa mujibu wa waraka uliotolewa na serikali, watumishi hao wameruhusiwa kuondoka katika maeneo yao ya kazi kuanzia leo hadi Oktoba 29 watakapotakiwa kurejea kazini siku inayofuata. Wakati haya akiwa hivyo, siku moja kabla ya kuelekea uchaguzi wenyewe, kumekuwa na tatizo la mawasiliano ya mtandao wa internet na wengi wanajikuta wakipata ugumu wa kupakua na kutuma picha kupitia mitandao yao. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na msikilizaji, ni George Njogopa huyo sasa anaturejesha hapa studio Bonn. Mohamed Khelef amekwisha ingia hapa studio moja kwa moja kutupa yale yaliyopata nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii, na bila shaka ni Zanzibar na pengine inaweza kuwa Tanzania. Karibu.
Bila shaka, naam, bila shaka mitandao ya kijamii imejaa sudi ya habari za Tanzania, hasa hasa visiwani Zanzibar, ambako kama ambavyo nimesema hapa kwenye ripoti zetu kwamba ni siku ya kwanza ya upigaji kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa hapo kesho. Siku inaambiwa kwamba ilikuwa ni maalum kwa ajili ya makundi maalum, lakini imetokezea kwamba kuna pirika pirika zimetokezea kisiwani Pemba na pia kisiwani Unguja. Kwa uchache tunaambiwa kwamba watu watatu wameripotiwa kuwa kisiwani Pemba na wengine kadhaa wamejeruhiwa, huku mgombea urais wa upinzani Maalim Seif Sharif Hamad akitiwa nguvu na jeshi la polisi, ingawa hapa umezungumza pia na polisi wakisema kwamba labda hakuna na
Hakuna kilichotokea, hakuna kifo, lakini mambo yalikuwa ya purukushani.
ya.